Kanunua gari kwa kukopa. Ule mkopo akawa anaulipa kwa mshahara wake. Njemba zikawahi, gari kaipeleka gereji, wakaenda kuichukua gari gereji. Walivyochukua gereji, kaenda anaomba asaidiwe kufuatilia ile gari yake, akaombwa milioni 2. Fikiria huyu mtu amekopa kununua hiyo gari na bado anakatwa mshahara. Watu wanaohusika badala wasimamie haki wanamwomba tena pesa. Dada watu katafuta hiyo pesa akawapa. Gari ikaenda kukamatwa Shinyanga. Tena ilikuwa imepata ajali. Imevutwa ile gari mpaka ikafika Kagera. Matokeo yake yule mtu aliyemdhamini, kwa kule dada alipata msiba wa baba yake, alifariki hapa Bugando, akaja kuzika. Alilazimika anarudi Bukoba, anakuta yule aliyemlalamikia waliyemkamata na gari kadhaminiwa, lakini nyaraka za udhamini zimepotea na aliyemdhamini hajulikani ni nani, na gari imekuwa scraper pale miaka 3 anahangaika nayo. Dada watu aliongea kwa machozi na maumivu. Nikamwahidi kwa kumuuliza, gari yako shilingi ngapi ulikuwa umenunua? Anasema ni mkopo, nilikuwa nalipa taratibu, lakini jumla ilikuwa milioni 15. Leo nimekuja na milioni 15 yake nimkabidhi. Na nimwambia aje hapa Mwanza kama yupo, taka tumkabidhi pesa yake. Lakini moyo wangu unaniuliza, unajisikia raha gani kula pesa ya mtu anayetoa machozi na kukatwa mkopo akiwa ni mtu wa hali ya chini? Kwa hiyo wako watu wa namna hiyo kwenye ardhi, wanadhulumu ardhi. Ardhi haidhulumiwi, ardhi inaongea. Wako watu wa namna hiyo, anamkamata mwendesha bodaboda, anamtisha, anachukua bodaboda yake, anakatisha maisha yake. Jamani, huyu machozi yake mtayalipa. Ifike hatua tuwe na hofu ya Mungu. Mali yoyote ya rushwa haitakuacha salama. CCM oye! Narudia tena, rushwa, rushwa, rushwa ni kansa. Tusikubali watumishi wa umma kwa sehemu ya kuwafanya watu watoe machozi yao wanapotafuta haki zao. Na wakati mwingine wazee wangu hawa na kina mama zangu, inawezekana ni haki yake, lakini kakaratasi kale akaamua kukafungia kitumbua, anajua hakuna wa kumsumbua kwa sababu ni mali yake. Akifika pale unamhoji maswali ya kitaalamu kabisa, hili hili hili, ya we huna haki, lakini moyoni mwako unajua kwamba ni haki yake. Nimekuja kuwaomba ndugu zanguni,